Mmoja katika viongozi wa Kiislamu aliendewa na mtoto akaweza kumuuliza kiongozi wa Kiislamu, kiongozi, na kuuliza, kati ya baba na mama yupi nimpe wema wa kwanza? Kiongozi akasema mpe kwanza mama. Siku ya pili akarudi tena, nauliza, kati ya baba na mama yupi nimpe haki kwanza? Kiongozi akasema mpe mama. Siku ya tatu anarudi anasema tena maneno yale yale, kati ya baba na mama nani wa kwanza? Kiongozi akasema wa kwanza mama, wa nne ndo baba. Kwa hiyo ina maana sio kwamba kina baba hatuna kazi, tuna kazi. Kwa hadhira hii, viongozi sisi wa dini tunasema wa kwanza mama, wa pili tena mama, wa tatu mama, wa nne atakuwa baba. Kwa hiyo Dr. Tulia, tunakuhakikishia wewe pamoja na madiwani wetu, wewe pamoja na rais wetu, wote sisi viongozi wa dini tunawapa kura zetu za ndio. Sisi tukiwapa ndio, hawa wote watasema ndio. Magufuli safi, Dr. Tulia safi.
Ndugu zangu, leo tuko hapa kuwaeleza habari za kwa nini mchague madiwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM. Nataka kuwaeleza muda huu mambo yaliyofanyika Mbeya mjini. CCM oye! Ndugu zangu, tumeshaanza kufanya shughuli za maendeleo katika maeneo mengi, na leo hii nimechagua machache katika hayo maeneo, lakini ushirika wenu ninautambua, ushirikiano wenu ninauheshimu, na huo ushirikiano ndio uliofanikisha haya yote tutakayoyazungumza hapa leo. Tutaanza na eneo la elimu. Kuanzia mwaka 2015 hapa Mbeya jiji na wilaya ya Mbeya mjini tulikuwa na changamoto nyingi kwenye elimu. Si kwamba hapo nyuma kabla 2015 hazikuwepo, la hasha, lakini naanzia sehemu ambayo mimi na nyinyi tumeshirikiana katika kufanya kazi, lakini pia mmeonyesha ushirikiano mkubwa kwa utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Kwenye eneo la elimu, mimi leo nitaeleza, mwenyekiti wetu hapa amenikabidhi ilani, tutapata fursa ya kufafanua huko kwenye kata. Leo hapa kwa sababu ya muda nitaeleza machache. Kwenye eneo la elimu, shule za msingi, ndugu zangu, tumeshakutana maeneo mengi tukifanya kazi katika hizo, nami leo nitaje chache, maana tukisema tu tumefanya, kuna watu watatoka hapa wafikiri kwamba CCM na sisi tuna vioja kama wenzetu. CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja, na mtasikia hoja zenyewe ni zipi. Na leo hatutasema vioja vyao. Shule za msingi tulizoweza kuzitembelea kwa uchache: shule ya msingi Iduda, Iwambi, Mwenge, Majengo, Msoho, Mwahala, Mwasanga, Itagano, Kagera, Rwanda Nzovwe, Iziwa, Nonde, Ilemi, Lyoto, Inyala, Nzovwe, Hayanga na Ilomba. Hiyo ni mifano ya shule za msingi ambazo miguu yetu imefika huko. CCM oye! Tukisema CCM tuna hoja, tunamaanisha hoja za maendeleo. Shule za sekondari ambazo tunazifikia, shule za sekondari ambazo tunazifikia, shule za sekondari Iyela, Pankumbi, Uyole, Loleza, Mwasekwa, Sinde, Mwakibete, Ihanga, Kalobe, Iganzo, Lyoto, Iyunga na zinginezo. CCM oye! Katika hizi shule, taasisi ninayoiongoza ya Tulia Trust imeshachangia zaidi ya milioni 368. CCM oye!
Lakini ninyi ni mashahidi wa mambo mengi makubwa. CCM oye! Kwenye upande wa elimu ya juu ningeweza kusema mambo mengi, niwatajie kurasa kwa wale watakaopata fursa ya kupitia ilani, nipite kwenye eneo hilo. Elimu ya juu kwenye ilani yetu ya CCM inapatikana ukurasa wa 124 mpaka 131. Hapo kuna maelezo ya tumefanya nini kwenye elimu ya juu, mikopo tumetoa kiasi gani, wanafunzi wangapi wameshafikiwa, na tuna mpango gani kwa ajili ya elimu ya juu ya watoto wetu wa Mbeya, ya watoto wetu wa Tanzania. CCM oye! CCM tukisema tumejipanga kusonga mbele tunamaanisha, na hoja zetu katika elimu utazikuta kwenye ilani katika hizo kurasa nilizozitaja. Niende kwenye mifano katika eneo la afya. Ndugu wananchi wenzangu, serikali hii ya awamu ya tano ambayo tunatamani na tunaamini kwa umma huu na kwa mikono mliokuwa mmenyosha, kila kiongozi aliyeuliza hapa kwamba wangapi mtampigia kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uwanja mzima mlikuwa mmenyosha. Hapa kwetu Mbeya kwenye eneo la afya tumepata zaidi ya bilioni 8. CCM oye! Nimesema mambo ya kueleza ni mengi, mengine tutazungumza kwenye kata husika, lakini siku ya leo hapa uelewe kwamba Mbeya kwenye ilani ya CCM tumo na tumejaa. Kwa nini? Kwa sababu CCM imejipanga kuleta maendeleo Mbeya, kuleta mabadiliko Mbeya, na hii ninayokutajia ni mifano. Katika fedha hizo ambazo nimezitaja, Tulia Trust ilitoa mchango wa milioni 76. Wakati huo huo mfuko wa jimbo umetoa milioni 12,500,000. CCM oye!
Naitwa Dr. Mary Mwanjelwa, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya ambaye anamaliza muda wake, lakini pia ni naibu waziri ofisi ya Rais, utumishi wa umma na utawala bora.
Umeshirikije sasa leo katika kampeni?
Mimi nimeshiriki kwenye uzinduzi wa kampeni za mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Mbeya mjini.
Asante. Leo Mbeya tumezindua kampeni zetu kwa mgombea wetu Dr. Tulia Ackson. Kiukweli umeona watu walivyoitikia, na sisi tunasema hatuna mchezo safari hii. Mwanamke ataliongoza jimbo. Huyu dada anatosha. Mama akiilea nyumba safari muda wote jimbo la Mbeya limekuwa likipewa wanaume, lakini mwanamke ndiye anailea familia, analea watoto, anamlea baba na anailea nchi. Tukipewa hili jimbo, umeona matokeo. Kabla hajawa mbunge wa jimbo la Mbeya, lakini ametekeleza mambo mengi, na sasa hivi akipewa hii nafasi, na mimi nawaomba wana Mbeya, naomba mnisikilize kwa maneno haya. Tanzania ni nchi yetu, baba yetu ni Magufuli, mama yetu ni Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ya Tanzania ina rasilimali nyingi. Rais wetu ameshatuambia, ambaye ni baba yetu, na anataka tuijenge nyumba yetu ya Tanzania iwe na maendeleo, maendeleo kama ya Ulaya, tusiwe tunayasikia Ulaya. Sasa nawaomba wananchi wa Mbeya jiji tusifanye makosa. Wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwa nini sisi kwa upande wetu tushindwe kumpa kura nyingi rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli? Huyu ni baba yetu. Kama wenzetu wanajenga, mtoto ukiwa umsikilizi mzazi, basi wewe unakuwa mtoto wa ajabu. Sisi ni watoto, kipande chetu cha kujenga ni mkoa wa Mbeya na hususan jiji la Mbeya halina sura inayotakiwa. Na waomba wananchi wa Mbeya jiji tusifanye makosa.
Kwa majina anaitwa Tupere Fred Mwakibete, ni mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi halmashauri ya Busokelo ama jimbo la Busokelo. Leo nimefarijika sana kujiunga na wenzetu wa Mbeya Jiji kuja kumuunga mgombea mwenzetu kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa ajili ya ufunguzi. Najua alishaanza lakini leo ilikuwa ni ufunguzi rasmi.
Na yale ambayo wanachama, wananchi wa kawaida wamezungumza juu yake, nimefarijika sana kwamba Mbeya sasa inaenda kwa mikononi mwa Chama cha Mapinduzi.